Welcome back once again in 95.0. Remember, IQRA FM is a station with a difference. Whatever we're doing here, unatusikiza live kupitia kwa frequency yetu ya 95.0, na pia unataka kujua ni nani anaongelea ama ni nani anapiga mijadala kama hii, mijadala moto moto, mijadala mizito. Ushaisikia nzito kama nanga?
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Viswahili tulivisoma tukiwa. Anyway, ukitaka kutuona live and direct basi usikose kutembelea YouTube channel zetu pale at IQRA FM. Utaweza kutuona live and direct, and who is the man behind the voice. Unapata mtu anaenda mazishini lakini amevaa dress code.
Ndio.
Tuseme siku hizi tunajua kwamba mazishi lazima uvae nyeusi nyeusi, wengine wanavaa nyeupe.
Ndio.
Sasa ukienda pale umevaa odd one out, umeenda mazishini lakini umevaa funky, wenyewe wanakuita kama vijana wa siku hizi, kofia, kadunga ma sneakers nini, umevaa funky.
Ndio.
How is that impact ya hiyo impression yako? It's your first impression, mtu akikuona tu the first impression kwa mazishi umekuja vile.
Katika first impression hakuna ya katikati.
Okay.
Sisi tunasema hakuna ya katikati. It's intermediate.
Intermediate.
It's either you create a positive first impression ama a negative first impression.
Okay.
Hatuna nanga tuseme ya katikati. Sasa ukienda kwa mazishi kama kwa mazishi alafu umevaa funky, hii inaonyesha kwanza ukosefu wa adabu, pengine na kuonesha wewe ni mtu hujali, ama wewe ni mtoto ama kijana uliopotea.
Okay.
Kwa sababu kumbuka, katika mazishi kuna wazee wa mtaa, majirani, wazee wa yule aliyofariki, pengine marafiki zake, wajomba, shangazi. Na wewe ukija ukiingia mahali pale na nguo ambayo haistahili, basi unaonyesha kwamba wewe ni huna nidhamu na wewe hujali, ni yule kijana tunaosema uliopotea katika ulimwengu.
Okay.
Sasa hiyo ndio impression ambayo tunaweza kuipata iwapo baadaye pengine kuja kukaa na kuja kumwangalia na kuongea naye, pengine utakuja kupata yule kijana ni tofauti sana kwa roho yake.
Tumeangazia. Okay. Oh.
Lakini tunaongelea kuhusu first impression, vile ninavyokuona kutoka unavyoingia, namna ulivyoingia, namna ulivyovaa, namna unavyotembea, namna hiyo.
Mtu anaweza kukujudge differently kulingana na first impression yako.
Yes. Yes.
Umevaa differently, umekaa hivi. Kuna wakati nikiwa mtaani na kama maeneo yale ninayokaa kidogo, kunakuwa na usumbufu fulani, na usumbufu ni vijana wanasumbua fulani. Kulikuwa na wakati kulikuwa na patrol za polisi, walikuwa na patrol sana. Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa ameweka, wenyewe wanaziita dreadlocks zile za kufika sehemu hapa hivi, dreadlocks, afu chini amepiga ramba, tunaita ramba ile, amenyoa huku, afu na dreadlocks zimeanguka hivi, alafu amevaa hizi NBA vest zile kama unazipata, chini amedunga libukta lile, ukiangalia kama anaenda kupiga penalti bukta la maana hivi, alafu na viatu yuko mguu chini.
Ehe, ndio. Ehe. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Sasa huku alikuwa, bahati nzuri alikuwa ameshika mtoto anampeleka, siwezi sema alikuwa anampeleka wapi, lakini mtoto amevaa uniform.
Ndio, sawa. Ndio.
Kwa hiyo wale maaskari kupita, wakapita mtu wa kwanza, wakapita mtu wa pili, alivyotokea huyu kijana wakamsimamisha. Kijana, unaenda wapi? Unauza bangi? Unafanya nini?
Ehe, unaona sasa?
Hebu tukuangalie, umebeba nini?
Unaona sasa?
Huyu kijana unampeleka wapi?
Ndio.
Eh? Mlete huku.
Huyu kijana kwanza ni wako.
Huyu kijana unajuana naye? Imbidi sasa mtoto anasema, ah, huyu ni anko.
Ehe.
Anko ananipeleka shule.
Ehe.
Sasa what is that in short yani?
Yes. Hasa ndo umuhimu wetu tunaosema kwamba first impression you create. Tunataka ucreate, especially kwa sisi vijana wa siku hizi sasa sana. Lazima uangalie mavazi unaovaa, niyo hairstyle umenyoa ni style gani, kwa sababu unaweza kosa kazi ama unaweza kukosa nafasi mzuri kwa sababu ya mtu kukuangalia tu hivi na akasema hapana, huyu siwezi kufanya kazi na yeye, ama huyu hawezi kuingia katika maadili ya kampuni yangu.
Okay.
Unaelewa? Kwa sababu mimi pengine kama kwa kampuni yangu niko na maadili fulani, niko na dress code fulani, niko na standard operating procedures, SOPs, yani niko na structure yangu nafanya, na nikikuangalia nahisi ya kwamba huyu hataweza although Japokuwa tunakupatia nafasi.
Okay.
Tunakupatia nafasi hii muhimu sana, ambayo mtu yoyote anavovaa, maanake kunakuwa na watu wa dreadlock na pengine hata wacha bangi, hata sigara havuti, ama pengine hana kitu yoyote anayofanya, lakini ni mtu.
Ni mtu mwenyewe mema.
But we are talking about first impression and the impact on the first impression. Hii inakuwa sana sana vile vile katika mapolisi unaosema, polisi anaweza kupita mahali gari yao akakuona nyi vijana watano mmekaa na akawapita, kwenda mbele akapata vijana wawili akabeba wale wawili.
Hilo swali zuri nafaa niulize because polisi hakupatii lift bure bure. Ukipanda ile gari ushuki bure bure. Anyway, kuna swala moja ambalo kwamba ni muhimu zaidi na vijana wengi wamekuwa wakiuma vichwa sana.
Ndio. Ndio.
Unapata kijana hata ikifika wakati wa kwenda kujitokeza, tunaenda kwa wake wenza, tuseme anataka kutoa posa ama nini, inakuwa changamoto sana.
Ndio.
Why? Because of the first impression.
Yes.
Mtu hajui, hajijui, nafaa nikifika pale niwe vipi ndio iwe rahisi kwangu mimi, eh?
Ndio. Yeah.
Because of that first impression.
Yeah.
Labda uko na experience maybe unaweza kupatia siri. Unajua kwamba siri ya urembo ni gani?
Ehe. Sasa unaona kwenda kwa baba wa msichana ambaye ni baba atakuwa kama father in law.
Aha. Father in law.
Yes. Kuenda kwake pia ni kama interview unaokwenda, because yule baba anavyokuangalia, familia yao wanavyokuangalia, wata create the same first impression ambao sisi tunataka kuicreate ambao ni positive.
Okay. Okay.
So kitu ya kwanza, wewe kama kijana ama mtu yote kwenda kuposa ama kwa kazi, mimi nitasema ukuwe prepared. Kwanza unajitayarisha kwa akili kwamba mimi naenda sehemu fulani na mambo ya pale yatakayotendeka ni mambo kadhaa kadhaa, so unayapitia kidogo kwa akili. Usikuwe kila saa unaulizwa swali ni kama unafikiria, ama unaulizwa kitu fulani ni kama hujui, hukuwa prepared. Number two, dress code. Unavaa nguo aina gani? Umeenda umeshave vizuri, umekaa smart, si ndio? Number three, be on time. Hii time ni muhimu sana kwa sababu kila wakati unaponiambia nifike saa 2 ama nifike saa 3, utaona saa 2:30 ama saa 1:30 mtu unafika pale. Usifike mapema sana. Kama umealikwa mahali saa 4 wewe ukafika saa 1, hapana.
Kuna pale mtu anakuambia there's being on time na being in time.
Being in time, yes.
Tofauti ni gani? Ama pale tunaongea pale pale kizungu kilikuja kama mnyuko.
No, on time, yani unafika wakati kabla wa wakati, na kuna ile ingine unafika ile wakati umeambiwa saa 2 na saa 2.
Oh,
Lakini muhimu sana ni kukua kama on time, kwa sababu kama saa 2 wewe unafika kama saa 1 na dakika 40, saa 1:30, unaweka kama dakika 20.
you be on time.
Hata wewe mwenyewe ukifika pale uko na time ya kukunywa maji, kusettle down, kukuwa na nerves zime settle down, unaanza kuwa comfortable and unakuwa na ile environment yako, unaanza kuadapt to the environment. Sasa baada ya hapo utaona mwenyewe maneno yanatoka vizuri. Alafu unakuwa na open body language.
Okay.
Alafu unapeana eye contact ukiongea na mtu, alafu kila wakati wewe ukuwe una smile, unatabasamu, una smile. So hizi ndio vitu kadhaa ambazo lazima sisi tuziangalie. Unaweza kumwona mtu amekaa kwa kuongea na mtu, yeye kila wakati amekaa ana smile, anatabasamu. Hata unaona?
Kule kwetu tambua huyu jamaa vipi kidogo.
Alafu nitakupa mfano mzuri wakati ambao mimi nimeona sana sana sana. Wakati vijana wanaongea na watu kama wakazi ama mtu mzima, mara nyingi simu unaongea naye, ye ako kwa simu, unaongea naye ye pengine anataka kushika simu. Hata hatujafanya kitu yote, mimi kuongea na wewe hapa, angalia simu yangu nimeweka namna gani. Yaani nimeweka silent na nimeiweka opposite. Yaani upside down, nimeweka chini. Yaani hata mtu atakayepiga atatuma message, mimi sitaifuatilia. Na hata sikuwa prepared for this. Lakini kuweka hivi ni kukumaanishia Bwana Omar, mimi nimekupa attention yangu, mimi nakusikiza, mimi niko na wewe na siko na any distraction ambayo iko kando. Ndio. Hizi vitu muhimu sana lazima tuzilearn na kuzishika.
Now in terms of first impression, mpenzi msikilizaji, tunaangalia vitu vingi zaidi ndani yake pale, ikiwemo unajipresent vipi wewe kama wewe, unajitokeza vipi, unajichukulia vipi personally wewe binafsi. Unataka kujiuliza maswala mengi, lakini usiende mbali. In a moment we'll come and tell you More about first impression. Unafaa ufanye nini? Okay, kuna part mtu ambaye kwamba amekuja na tumemjudge wrongly. Mtu ameweka dreadlock, tutasema bana huyu ni teja, kumbe si teja. So how will that person deal? We'll tell you how to deal with that situation in a moment. Don't go mbali, usiende far. This is 95.0 Iqra FM. Usikosee the impact. Okay, remember your first impression is your last impression. Usiache mtu akujudge in a different way, knowing that you are good. Present yourself better. That's what we've been discussing hapa hivi. Usije ukachukuliwa swala lingine hapa hivi, kumbe wewe ni swala lingine. Remember, take charge of yourself. Take charge of your impression. Take charge of your body. This is the impact. Sisemi la ziada. Remember, it's 95.0 Iqra FM, and unaweza kutufuatilia live kupitia YouTube at Iqra FM, a station with a difference.